Hello, hello guys. Eh? It's Big Man Steve and this is the real voice of the ground. Man. Nuru Okanga, Omosh One Hour. These men, these people wenye wana these people of Jacaranda. Okay, ni sawa Baba Ojwang ali mess. But maybe tuseme aje, hakuwa na maybe hakuwa na mbele, tuseme hivyo, ama director wake alimdirect vibaya, ama maybe akili haikushika vizuri. Let me just say that maybe akili haikushika vizuri, ndiyo maana maybe alifanya hivyo, maybe alikubali kuchukua the 2 million maybe because of one. So ni hivyo guys, eh. Hakuna venye wewe Omosh, wewe nani, you people of Jacaranda mnachekelea huo mzee. That is hiyo ni upuzi tu mko nayo bana. Hiyo ni ushenzi mko nayo man. Okay, this guy ndiye akubali pesa ya president. Unajua kila mtu ako na decision yake, kila mtu ako na maamuzi yake, na kila mtu anajua kanafanya kenye anataka. Wewe the moment unamchekelea sijui oh amesaliti ma-Gen Z, sijui oh amefanya this, amefanya that. So unamchekelea kwa sababu jamaa mwingine amepa na pesa yake na nini na nini. Therefore unafikiria sana, what about kama ingekuwa ni baba yako ungefanya aje? Okay, ni sawa amewasaliti ni sawa. But what do you think kama ni baba yako wewe ungefeel aje? What could you? So guys, hiyo story ya nyinyi mnapiga huyu jamaa online, ule ni mzee kwanza. Sasa mnamuuliza nini? Huyu ni mzee mwenye hata angekula hiyo milioni zake mbili pole pole polite, akishazika kijana yake akule tu hiyo pesa pole pole, still angedai tu eventually. So hii maneno yenyu ya kumdhigidha kumuingilia online, zi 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 zi. Ya mimi nimekataa man. Wewe cheka kicheko yako pole pole, kili kuchekelea huo mzae naye sasa hapo unaingia kwa privacy ya someone na someone decision. Just for now ukiamua kufanya hata seme now Riggy G aamue aingie kwa serikali, hiyo ni maamuzi yake. Wewe fanya maamuzi yako, kama utaki serikali wewe utaki, kama mwingine anataka mwingine anataka, hiyo ni maamuzi ya mtu na yeye anajua ni kwa nini anafanya hiyo maamuzi, kwa nini anaamua hivyo. So wewe mwenye una take the you have the audacity and you have the strength to unashika mic na kuanza kumtusi, kuanza kumchekelea now hiyo sasa unakuwa unaingililia someone's privacy vibaya sana. Kama alifanyiwa hivyo, we ni sawa, it's all and good, muache. Aliamua hivyo, maamuzi ni yake. So you just shut up, listen, watch, sit, learn, now move on. Eventually story ya Albert itaisha tu, bado kuna ingine itakam na bado utashtuka na bado utaendelea kucheka. Ni sawa, we cheka. Don't forget that uko na baba na uko na mama mahali. Maybe pia atafanyiwa the same same thing, na bado atachekelewa na ni baba yako. Instead ungemwambia, "No, don't do this, do this." Ulifanya nini? Wewe unacheka, ulifanya nini? So we before ufanye ucheke na ufanye hizo vitu unafanya, please kindly think first. Fikiria kwanza before ucheke, fikiria kwanza before uongee, cause ni maamuzi ya mtu, ni maisha ya mtu, ni mtoto wake, si mtoto wako. Even you don't have any blood of that person. Kenye mwashikanisha ninyi ni wa Kenya, hiyo ndio kenye mwashikanisha na yeye, nothing more, nothing much. Hiyo ndio kenye mwashikanisha, the blood hakuna uhusiano, hakuna, and you could not even know him. So guys, I'm out. Subscribe, comment, share and like. Adios.